Napenda kuwashukuru wananchi wote mnaoshiriki katika maadhimisho haya ya Siku ya Kitaifa ya Mtoto wa Kike kwa mwaka huu 2021. Siku hii huadhimishwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kwa mujibu wa tamko la Umoja wa Mataifa namba 66/170 la tarehe 19 Disemba 2011. Lengo ni kukumbushana upatikanaji wa haki za msingi za mtoto wa kike na kujadili namna bora ya kutatua changamoto zinazowakabili katika nyanja zote ili kufanya akue katika utimilifu wake. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya kitaifa ya mtoto wa kike kwa mwaka huu 2021 ni kizazi cha kidigitali, kizazi chetu. Kauli mbiu hii inatukumbusha na kutuhimiza kwamba dunia inapitia mapinduzi makubwa ya teknolojia ya habari na mawasiliano ambayo imewawezesha na inaendelea kutoa fursa mbalimbali za maendeleo na ustawi wa kizazi kilichopo, ambapo zaidi ya nusu ya watu wote ni watoto na vijana. Takwimu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA za Disemba 2020 inaonyesha kuwa zaidi ya Watanzania milioni 51.2 wakiwemo watoto wanatumia simu za mkononi. Kati ya hizo zaidi ya milioni 28.5 wanatumia huduma za mitandao. Sote tumashahidi kwa kasi kubwa ya matumizi ya kidigitali, ikiwa ni pamoja na internet, kompyuta, luninga, mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram na WhatsApp. Tafiti zinaonyesha kuwa katika nchi nyingi duniani watoto vijana ndio watumiaji wakubwa wa vifaa hivi vya kidigitali ambavyo vimekuwa na faida nyingi katika nyanja za kijamii, kielimu, kiutamaduni, kiuchumi, kisiasa na kiusalama na kiafya.
Ndugu mgeni rasmi, kupitia kauli mbiu ya maadhimisho mwaka huu, kizazi cha kidijitali ni kizazi chetu, sisi asasi za kiraia tumeangalia manufaa makubwa pamoja na vikwazo mbalimbali vinavyomkabili mtoto wa kike katika matumizi ya dijitali. Sisi kama wadau tumekuwa sehemu ya utekelezaji wa mpango kazi wa kitaifa wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, tukitambua kuwa moja ya mambo yanayomkwamisha mtoto wa kike ni kutopatikana kwa fursa sawa za maendeleo baina ya watoto wa kike na watoto wa kiume. Ndugu mgeni rasmi, ni ukweli usiopingika kuwa kasi ya maendeleo ya kitaifa na kimataifa yanaenda sambamba sana na maendeleo na kukua kwa matumizi ya dijitali. Mifumo ya kidijitali imekuwa ikiwezesha kufanyika ubunifu na uvumbuzi unaowezesha kukua kwa kasi kwa sekta mbalimbali za maendeleo na kusababisha upatikanaji wa huduma bora zaidi kama huduma ya elimu na afya kwenye jamii yetu. Hivyo, ili kuweza kupata maendeleo endelevu, hatuna budi kuhakikisha kuwa ulimwengu wa dijitali unakuwa ni njia madhubuti ya kubadili mifumo na fikra kandamizi dhidi ya wasichana. Ndugu mgeni rasmi, kwetu sisi wadau tunaamini hii itaweza kutupatia kuendeleza jitihada za serikali kuwapa wasichana fursa za kusomea masuala ya TEHAMA, kutambua ubunifu wao unaotokana na matumizi mazuri ya mifumo ya dijitali na pia kuhakikisha kuwa mifumo ni rafiki na salama kwa wasichana na inaweza kufikiwa na wasichana wa mijini na wa vijijini. Ndugu mgeni rasmi, katika maadhimisho haya tumeangalia manufaa makubwa pamoja na vikwazo mbalimbali ambavyo vinamkabili mtoto wa kike katika matumizi ya dijitali. Pamoja na kwamba maendeleo ya kidigitali yalianza muda mrefu, ni dhahiri kuwa mlipuko wa janga la Uviko 19 ambalo limeukumba ulimwengu limetuonyesha wazi uhitaji wa matumizi ya digitali ili kuleta mbadala utakaotusaidia kuendelea na shughuli za maendeleo huku tukiendelea kujikinga na kuzuia kuongezeka kwa janga hili la maambukizi haya ya janga hili la corona. Ndugu mgeni rasmi, katika moja ya hotuba zake, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres aliwahi kusema na nukuu, teknolojia za habari na mawasiliano au TEHAMA vimekuwa vitu muhimu sana katika wakati huu wa janga la Uviko 19 kwa kusaidia kuendelea kuunganisha watu pamoja na biashara na huduma muhimu. Mwisho wa kunukuu. Pamoja na uhalisia huu, pengo la kijinsia katika matumizi ya digitali kwenye nchi zinazoendelea linazidi kuwa kubwa, huku wasichana na wanawake wakiendelea kuwa nyuma katika kufikia na kunufaika na matumizi salama ya digitali na kukosa fursa sawa ya kupata elimu, ajira zenye ujira bora, biashara na kuchangia kwenye maendeleo ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, pengo hili linalosababishwa na changamoto mbalimbali zikiwemo mila na desturi kandamizi kwa wasichana na wanawake, kukosekana kwa ujuzi wa kutosha wa matumizi salama ya mtandao, kukosekana kwa vifaa vya kutosha vya digitali, mitazamo hasi juu ya uwezo wa wasichana na wanawake wanaotumia fursa za kidigitali, hofu za wazazi juu ya uwezo wa wasichana kujilinda dhidi ya vishawishi hasi mtandaoni itokanayo na kukosekana kwa malezi chanya, kutosheleza kujenga misingi ya kimaadili, pamoja na ukatili na udhalilishaji dhidi ya wasichana na wanawake unaoendelea kwenye mitandao. Changamoto hizi zinaendelea kuwanyima haki ya msingi wasichana na wanawake kutumia ulimwengu wa kidijitali kwa usalama na maendeleo yao binafsi na kuchangia kwenye maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, pengo hili linarudisha nyuma jitihada za serikali zinazoungwa mkono na Umoja wa Mataifa, wadau wa maendeleo na asasi za kiraia za kuchangia maendeleo endelevu ikiwemo lengo namba 5, usawa wa kijinsia. Jitihada za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto na jitihada pia za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan za kutoa fursa kwa wanawake na wanaume, yani 50-50, 50 kwa 50 katika nyanja mbalimbali za uongozi na maendeleo katika kuleta maendeleo. Kama tukishindwa kuwaandaa wasichana kutumia ulimwengu wa digitali, tutaendeleza kuwa na viongozi wachache, lakini kama tukijenga vizuri upande huo, tutasaidia sana wasichana wengi kuchukua hatamu katika maendeleo bila kujali kukosekana kwa fursa hizo, kwani tayari watakuwa na uwezo wa kuzichukua fursa hizo. Lakini pia, ndugu mgeni rasmi, katika maadhimisho ya mwaka huu, kwa kuzingatia kauli mbiu, tumeweza kuwa na mazungumzo yaliyotupatia maoni ya watoto wa kike walioko nje na ndani ya mfumo rasmi wa elimu kuhusu matumizi ya digitali. Tungependa sana sauti hizi ziwe chachu na hamasa kwa wadau wote ambao wanahusika na masuala ya kidigitali ili kuhakikisha kwamba mtoto wa kike haachwi nyuma, ikizingatiwa kwamba ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa kidigitali. Hii inathibitishwa na makadirio ya Muungano wa Kimataifa wa Mawasiliano ITU kwamba katika kipindi cha miaka 10 ijayo kutakuwa na ajira zaidi ya milioni 2 za teknolojia ambazo haziwezi kujazwa kwa sababu ya ukosefu wa wataalamu wa digitali. Kwa wasichana, hiyo ni fursa muhimu ambayo wakiandaa mapema itaweza kuwanufaisha, limesema shirika hilo. Ndugu mgeni rasmi, ni kutokana na mtazamo huu kwamba wadau hawa mbele yako wamekuja pamoja kuadhimisha siku hii ya kimataifa ya mtoto wa kike ili kuhakikisha kwamba maadhimisho haya hayabaki kuwa tukio tu, bali ni chachu ya kuendeleza jitihada za wadau mbalimbali zinazozidi kuwezesha wasichana kushiriki kwenye ulimwengu wa kidigitali zitakazotambulika kwenye maadhimisho haya na kuwa mwanzo wa mchakato endelevu unaoongozwa kwa mpango kazi utakaotokana na maoni ya wasichana ya kujenga mazingira wezeshi kwao kushiriki katika kunufaika na ulimwengu salama wa digitali.
Ndugu mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, kwa niaba ya asasi za kiraia zilizoko hapa, tunathibitisha kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali kumkomboa na kumwezesha mtoto wa kike.
Siku ya Kimataifa ya Mtoto wa Kike imekuwa ikiadhimishwa tangu mwaka 2011 kwa lengo la kuwawezesha wasichana kupaza sauti zao, kumaliza aina zote za ubaguzi dhidi ya wasichana na kukuza usawa wa kijinsia ili kuharakisha azma ya kuwa na maendeleo endelevu. Nchini Tanzania, mashirika yasiyo ya kiserikali na taasisi binafsi kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huungana na ulimwengu kila mwaka katika kuadhimisha siku hii tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 2011. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike mwaka huu, mwaka 2021, kizazi cha kidigitali, kizazi chetu. Kauli mbiu hii inatambua maendeleo makubwa ya kidigitali duniani, hususani mabadiliko makubwa yaliyotokea mwaka 2020 kufuatia uwepo wa ugonjwa wa corona, yaani Uviko 19. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yaani TCRA, mwezi Novemba 2020 watumiaji wa mtandao waliongezeka hadi kufikia milioni 27 mwishoni mwa mwezi Septemba 2020. Ongezeko hili ni sambamba na ongezeko la utegemezi wa umma kwenye mtandao katika kutekeleza shughuli za kila siku. Tangu mlipuko wa janga la Uviko 19 pamekuwa na matumizi chanya ya digitali katika sekta ya elimu, biashara, katika kazi za maofisini na katika kuwasiliana na ndugu, jamaa na marafiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi watoto tunashuhudia jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuboresha miundombinu ya teknolojia, habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, inayokidhi viwango. Pia serikali inatambua uwezo wa teknolojia ya kidigitali katika kuboresha utoaji wa huduma ya elimu yenye ubora wa kuongeza uwezo wa wanafunzi na utayari wao katika ulimwengu wa kazi unaobadilika. Kwa kutambua hilo, serikali ilianza kufundisha somo la teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, kuanzia ngazi za shule za msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio makubwa yaliyofanywa na serikali, wadau wa maendeleo katika maeneo mbalimbali wamekuwa na matumizi mabaya ya digitali yanayoharibu maadili ya watoto. Pia matumizi ya digitali yameambatana na unyanyasaji wa kingono na ukatili mitandaoni. Mtoto wa kike amedharauliwa, amebaguliwa na hata kupingwa kushiriki katika maendeleo ya kidigitali. Baadhi ya jamii zimemtenga mtoto wa kike kwenye ulimwengu wa kidigitali kwa imani ya kuwa wataharibika. Changamoto nyingine ni matumizi ya lugha ambayo kwa sehemu kubwa ni lugha inayotumika si Kiswahili.
Makofi. Makofi.